Kipindi Amani na Upatanishi. Kipindi Amani na Upatanishi ni kipindi kinakujia kila siku ya kwanza ya wiki na ya tano kuanzia saa 2 kamili za usiku hadi saa 2:30 za usiku. Kipindi kinakufikia nyumbani kupitia radio na television Tuungane kwenye FM 88.6. Marudilio ya kipindi hiki ni kila siku ya kwanza na ya tano ya wiki kuanzia saa 3 hadi saa 4 za mchana. Jiunge nasi.
Ndugu msikilizaji, labda tuanzie hapa sasa katika mada yetu ambayo niweza kuahidi. Tunazungumzia kuhusu swala la maparsele hapa tarafani Uvira ambalo linakuwa kero na linaleta tatizo. Kila siku watu hawana aibu, wanakwenda kwenye mahakama kwenda kushuhudia uongo na kusamba uongo, sababu wanyang'anyane tu parsele, wanyang'anyane tu parsele. Uko nakuta binti akibebeshwa mimba, baba, kuna baba ambao anakuwa anafurahia binti wake afariki ili aende kunyang'anya parsele ile parsele ya fulani. Jiulize, sio parsele wewe utakapoinyang'anya ndio yule mtoto wako atarudi. Inakuwa ni mila na desturi potofu ambazo zinakuwa ndani ya vichwa vya watu. Unakutana mtu hana hata wakati moja ya kuweza kufikiria kwamba ninaweza nikaishi kwa usalama na amani na ndugu zangu hao. Kama imefikia amebebesha mtoto wangu mimba, kama imefikia tuliishi naye pamoja, mwenzangu anakimbia, siwezi nikachukua parcel yake niuze kwa wengine mtu ili pesa nile. Watu wanakuwa watapeli, watu wanakuwa wazulumati, watu wanakuwa wanafanya vitu ambavyo si sahihi mbele ya wengine. Nitawapa mifano. Zungukia labda mbali kidogo huko Kavimvira. Tuache kwanza Kavimvira, hata hapa hapa Mlongo. Mtu anajiamulia kushuhudia uongo na kuchukua parcele ya mtu, hata kukilibulo ukienda Kalundu, tuseme jiji la Uvira kwa jumla. Anashuhudia uongo, anachukua parcele za watu, unauza. Hauko kiongozi wa serikali tu kwamba labda una majukumu gani ya kuishi hizo parcele. Na labda vijana tu wanakusanyika wanausha parcele, wanakimbia wanajendea South Africa. Wanaacha familia kwenye matatizo. Unaacha ugomvi ambao hautoisha kati ya familia mbili. Unaacha watu wanasaga pesa, wanapoteza maisha yao ajili ya wewe mtu mmoja ambao macho anachonganisha watu. Tujifunze kuishi kwa usalama na amani, ndugu zangu. Labda tuzungumzie katika kipindi hiki nini umuhimu wa kuishi katika usalama na amani ndani katika jamii. Kuna vigezo vingi ambavyo vinaleta jamii na kuwa na matatizo. Kwanza, watu wanafia udongo, watu wanafia mashamba, watu wanafia madaraka. Kuna magomvi ya kiukabila. Sisi tuko banya petroli na banya chumvi, hatuwezi kutanana. Unaona hizo kabila hizo mbili zinakuwa na tatizo. Unajikuta watu wanakuwa na matatizo mengi sana katika jamii kwa kuweza kujenga misingi mizuri na kuishi kwa usalama na amani. Wewe msikilizaji ambaye unakuwa hapo nyumbani, labda utakuwa unajikuta umeguswa, nitakupatia line yangu ya simu uweze kuchangia na wewe. Line yangu ni 085 36 32 851. 085 36 32 851 au 099 25 84 81 323, 099 25 81 323. Nasema hivi, unaweza kutupata kwenye 099 25 81 323. Watu wote wanaopatikana huko kando kando na pembezoni mwa jiji la Uvira, labda mnaalikwa nyinyi wote kuchangia kwenye kipindi hiki. Matatizo ni mengi. Tusikiingilie tu kwa masuala kwamba tukizungumzia masuala ya wanawake ndio tunapiga simu kwa wingi, tunakuja tuchangie. Labda kuna matatizo mengine yanafichama kwenye majumba. Sababu sisi tunapiga hodi mitaani, tunatafuta yale ambayo yamefichama tunayafichua. Wewe msikilizaji ambaye unakuwa hapo nyumbani, Kazi yako wewe ni kufanya tu, unakuwa commissionaire. Unasikia, niko na madili bwana. Kumbe uko na madili ya kwenda kutizama parcele za watu zenye haziko borne. Labda mtu hajakuwa na uwezo wa kujenga, wewe ndio patanisha mtu akuje kununulia. Yako. Ni urithi wa baba yako. Ni urithi wa mama yako. Ni urithi kutoka ujombani kwako. Ni urithi ulitoka kwa shangazi yako. Urithi uliacha bibi yako, tate yako. Unajikuta watu wanazulumiana kiaina, tena kisiri. Labda hilo litasaidia watu sana waweze kufahamu na kujua.
Kweli
Ewe msikilizaji, katika maisha ya kawaida kimbia hilo swala.
napiga
Kuna kuwa lingine janga ambalo linakuja sasa linaua kuzidia ukimwi na ambalo linasumbua maisha ya watu na roho za watu. Kuna mtu kwenye line, ngoja kwanza tumjibu. Halo.
Halo.
Naongea na nani?
Naongea Jerome.
Jerome, uko wapi?
Niko hapa Kasenga.
Uko Kasenga bwana Jerome. Labda mchango wako.
Mchango wangu niko nasema hivi, hiyo tabia watu wenye
Ndiyo. Endelea.
nasema hivi
Ndiyo.
hii hao wale walikuwa na tabia kula.
Endelea kusema na kusikia. Bwana Jerome.
Mtandao.
Labda kuna matatizo ya mawasiliano. Bwana Jerome alitaka kuleta mchango mzuri. Alitaka kuzungumzia tabia ya watu ambao wanakuwa na tabia ya kudhulumu viwanja vya wengine watu. Kuna mtu mwingine anakuja kwa mbali kwenye line. Aya, huyu anabipu huyu. Nilikuwa nazungumzia kitu kimoja. Watu unajikuta mwenzako hajakuwa na uwezo wa kujenga. Labda angabado anapangilia mipango atajengaje parcele yake.
Mashaka nazuia ni mikro sana.
Labda iko na matatizo ya kujengea biro nani, labda ua wake, nyumba yake, angani anajiandaa na kuwa na mambo mengine. Kuna mtu kwenye line hapa. Ah, huyu naye amekwenda. Wewe kazi yako ni kwenda unazunguka, niko commissioner. Sasa jiulize, unafanya commission ya biashara gani? Huyo mtu utamwona kila siku anavaaga vizuri tu, kila siku ana mapesa makubwa makubwa, hana kitanda sokoni kwamba anachuuza, hana nyumba eti kwamba anapangisha, hana kazi yoyote. Unasikia tu mimi ni commissioner tu. Huko commissioner wa kutapeli watu wa parcele zao. Huyo mtu ni commissioner wa vitu vyenyewe havina kichwa na miguu. Labda mimi, labda serikali ingetia mikono,
Moya wewe sasa ona.
ingetilia watu wa aina hiyo mikono. Wakutana mtu anakwenda kuuzisha parcele sio kwa yake tena, wanagawana parcele na mwenye parcele yake iko ajafa. Wenyewe watu wamekomaa wanajua jua huyu mwenye parcele aliendaka akuwaki hapa. Huyu mwenye parcele aliendaka akuwaki hapa. Mara moja wenyewe wanachukua ile parcele wanaipiga bei. Haswa huyo baba hawe hakuacha mtoto. Labda baba aliacha mtoto mmoja na mtoto yuko mbali kidogo. Labda baba alikuwa hana ndugu, ile parcele inakwenda.
Wewe mziki.
Hilo inakuwa ni tatizo ambalo linakuwa ndani ya jamii. Na huo ndio utapeli ambao unaendelea ndani ya jamii. Sasa huo utapeli ni utapeli ambao sio mzuri. Lakini kabla sijakupatia burudani uweze kupumzika,
Taarifa ya habari. Taarifa ya habari katika lugha ya Kiingereza.
ndiyo, kabla sijakupatia burudani uweze kuburudika, na kabla mimi sijakwenda nikwambie napumzika kidogo, nitarudi tena baadaye, utakwenda kuipokea taarifa ya habari katika lugha ya Kiingereza, kisha baadaye tena nitarudia tena kwenye kipindi hiki tuongee. Line yangu ni ile ile ambayo nimeshachukua. Haya, ngoja kwanza tuangalie nini ambacho fundi mitambo anakuwa anakiandaa kwa ajili yako. Haya, tupe raha. Haya, ndugu msikilizaji, tunarudilia mada yetu ambayo tulikuwa tunazungumzia, ambao tatizo kubwa sana ni tatizo la watu kushindwa kujua nini wanaweza kukifanya ili waweze kuishi kwa usalama na amani ndani ya jamii. Kile kitu mnaita katika lugha ya Kifaransa paix et cohabitation et la cohabitation pacifique ni vitu ambavyo vinashinda watu wengi hapa tarafani Uvira. Msiwaze tu ni swala la ukabila, yani Wahutu na Watusi hao na hilo hapana. Hilo alipo tena hapa. Sasa tatizo linabakia hapa ni uzulumati wa maparsele, biashara ya wizi, wakizingishia watoto wamebakwa. Hiyo inaleta tatizo kubwa sana ambayo inakuwa ni janga kubwa kuzidia hata ukimwi.
Sababu wakati wewe unaendelea kufurahia mtoto wa mwenzako haende jela, ajira amependana na mtoto wako, na wakati wewe unasahau kama hicho kipindi cha kupendana ulikipitia heko. Wewe ulitongoza mtoto asiyokuwa wako, ukatongoza dada wa mwenzako, kisha leo unataka kulimbikiza kwamba ulipo milioni unyang'anye parsele ya mtu ajili ya hayo. Ina maana wewe ni muuaji. Wewe unazidia hata sumu ya panya kwenye dumu la maji. Kuna mtu kwenye line hapa anabibu tu. Hapa tatizo ni kubibu. Ingekuwa sasa tunazungumzia umekamata wanawake ukoni kama mmeshapiga simu sana. Lakini juu mmeguswa kwenye roho, mnaikalia tu kubibu tu. Hilo linakuwa kero sana. Janga la ukimwi halifuati kulingana na hilo, sababu ukikutana vijana wengi wako jela ni masuala ya ubakaji, tena ubakaji wa uongo. Tena ukiangalia vijana wengi wenye wako jela ni masuala ya wizi, tena wizi, utapeli wa maparseli. Unasikia? Kuna mtu mmoja anatuma message hapa, ngoja message tutaisoma baadaye tu, ndugu msikizaji, wewe usiweze kukonda, tuko hapa ajili yako na tutakuridhisha tu vya kutosha. Labda message yenyewe nasemaje? Asa hapa Uvira binavuma sana, baache hiyo tabia, naumwa na umwambie Nzobe atutilie miziki ya Ale Moloto. Nigidile anasema hivyo. La kabla tujiendelea, tupate kwanza burudani la muziki kutoka kwa fundi mitambo. Tayari kuna mtu hapa kwenye laini na huyu jamaa alikuwa anambipo na anakwenda. Gidile amesema hasa tabia hiyo hapa tarafani Uvira imevuma. Ukijikuta haya masuala ya ubakaji, uende kwenye mikoa mingine. Ukienda Bukavu hautasikia hili swala linavuma sana. Ukienda tarafani Fizi alivumi sana. Lakini hapa tarafani Uvira, hapa huwa watu wanasirimuka nyuma ya saa 8 ya mchana na ndio wanavamia sheria vibaya, wanavamia kizungu vibaya. Inakuwa swala kidogo amebaka, tutanyang'anya parseli. Unaona mtu kwanza kumfuata mwenzake anamlazimisha, mtoto wangu utaweka parseli. We kama ulijaliwa kutakuwa unakuwa unapanga, bakia mpangai. Isitoshe watu wanajijengea makonfli za mingi sana mumafuaye na mukominote juu ya hiyo maprobleme. Probleme ingine nakuwa hapa kubwa ni probleme gani? Unaweza kushota mama yake ya mwenzako kwamba ni mchawi, anapigwa mawe, anachomwa, hadharani anafariki. Wewe sasa na ule kijana mwenye mama yake alifariki, alichomwa na kupigwa mawe, mnajenga uhusiano gani? Nikizani mtakuwa maadui hadi milele milele. Unakuwa maadui milele hadi milele. Jiulize, unaenda kumshota mama yake ya mwenzako ni mchawi. Kuna mara mama yako ni mchawi kuliko ule mama ule. Ukisikia mtoto anakuambia, jamani mwetu kuko paka, kuko paka, mama alishaona, alishaiona. Mtoto hawezi kuambia habari ya paka bure. Labda ndugu msikilizaji, nyinyi ambao mnahangaika kupata line yangu ya simu ni 085 36 32 851, 085 36 32 851 au 099 25 81 323.